Lengo kubwa hasa la kuwaita hapa, tulikuwa tunahitaji rasmi kuitambulisha bidhaa yetu, lakini kwa ufupi sisi ni Buchi Herbal Product, ni kampuni ambayo inajihusisha na mambo makubwa matatu. Kitu cha kwanza kabisa, Buchi Herbal Product inajihusisha na utengenezaji wa vipodozi vya asili. Lakini kitu cha pili, Buchi Herbal Product inadili na food processing pamoja na food supplement. Lakini leo kubwa hasa lililotuleta hapa ni upande wa vipodozi. Na kama mnavyoona hapa mbele tuko na balozi wetu ambaye tunamtambulisha rasmi, ambaye yeye ndiye hasa anakuja kuibeba bidhaa yetu hiyo kubwa kabisa ambayo ilikuwa inasubiriwa na watu wengi kwa hamu kubwa, ambayo na si nyingine ni Trikona Black Seed Soap. Trikona Black Seed Soap ni sabuni ya asili ambayo tumeitengeneza sisi Buchi Herbal Product. Lengo kubwa hasa la sabuni ni kwa ajili ya kuhakikisha ngozi inakuwa soft, lakini pia ni sabuni ambayo wengi wamependa wanaiita Wiper Soap kwa sababu ni sabuni ambayo ina uwezo mkubwa wa kusafisha ngozi, lakini pia ni sabuni ambayo hairuhusu ngozi ya mtu kuwa na madoa madoa.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema, kukutana hivi wote ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia nawashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari. Mmekuwa ni watu wa muhimu sana katika maisha yetu, hasa katika maisha yangu mimi. Naamini bila uwepo wenu nyie kunipushi nisingekuwepo hapa Shamsa Ford, na mmependeza. Lakini pia ningependa niwashukuru watu waliokuwepo hapa karibu yangu, mkurugenzi na wengine hapa bosi wangu, kwa kuniona mimi nafaa kuwa ambassador kwenye kampuni kubwa ya Buchi. Kikweli ni jambo ambalo najivunia. Kuna wasichana wengi, wanawake wengi, lakini wakaona Shamsa anaweza kusimama na kubeba hili. Walinifuatilia mno, hawakukurupuka. Kuna vigezo ambavyo walikuwa wanaviangalia wao, walinifuatilia mimi bila kujua kama nafuatiliwa. Almost miezi 7 na almost miezi 8 wananifuatilia mimi, mimi sijui. Kwa mwisho wa siku wakaona huyu ndo tunayemhitaji. Wakaniita, wakaniambia wanachotaka nikifanye. Lakini bahati mbaya nzuri, mimi ni mmoja ya mtu ambaye naamini sana kwenye ngozi yangu. Mimi napenda urembo, naipenda sana rangi yangu. Na nyinyi waandishi wa habari mmekuwa mnanijua tangu mnanijua mpaka hivi leo nilipo. Mje kuniona nikijichubua wala fanya chochote. Ni mtu ambaye naipenda sana rangi yangu. Kwa nikaambia sawa, it's okay. Mmeniletea dawa, pesa ni nyingi na naitamani na njaa, lakini mimi ni mtu ambaye nikiongea moja Tanzania wanaamini kwamba hii moja Shamsa akasema ni kweli. Kwa nikasema sitaki kuwa mbinafsi kwa kuangalia pesa kwa sababu nina njaa, lakini pia nataka niwe mkweli kwa Watanzania. Nitakapoambiwa hiki kinafaa wakitumia basi asije kulalamika. Nikamwambia ndugu zangu, hii ni jambo kubwa sana kwangu ukiachana na pesa. Mimi naomba mnipe hii sabuni kwanza, nikaitumie angalau for 2 months. Nikiona nimeridhika nayo nitarudi kwenu. Sijaridhika nayo mimi sitofanyaje, sitorudi tena. Wakaambia sawa Shamsa, haina shida. Walinipa boksi 2. Hawana mchezo kabisa. Kwa hiyo na mimi nilipochukua ile boksi nikaanza kutumia, lakini pia nikapa watu wangu wa karibu, nikapa baadhi ya maex zangu, marafiki zangu. Yeah, nimempa Nay wa Mitego, sabuni anaogea huko. Yeah, kwa hiyo nikasema acha niwape hawa watu kwanza nione. Na wengine nyongozi ngumu kabisa ambayo imeshindikana. Nikasema nione. Kiukweli kila mmoja nilompa niambia Shamsa niongezee imeisha. Shamsa niongezee imeisha. Kwa ikabidi nirudi kwao kwambia jamani nipeni tena zile sabuni. Akaambia umeona tumekuambia, nikaambia kweli. Na mimi nikajiona kwamba rangi yangu iko vile vile, nimezidi kung'aa vizuri kama mnavyoniona waandishi wa habari, nashangaa mjanisifia nimependeza. Yeah, yani nimependeza sana. Kwa hiyo Trikona si tu kwa sababu ya biashara, ila ni ukombozi kwa Watanzania, kwa wanaume na wanawake, wale ambao ngozi zao zimeshindikana. Nimegundua si wanawake tu, wanaume wengi wanahangaika, unakuta mwanaume ana machunusi. Yaani kaka ni mzuri mrefu lakini ana chunusi nyingi sana. Kikweli haipendezi. Msameni wanaume wafupi. Kwa Yaani unakuta yani unasema ukaka sasa ni hizi chunusi anaenda wapi? Mtoto wa mjini unakaa mjini afu una chunusi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo makaka ni fursa jamani. Msikie mkaa huko mkimfuata mdada anakataa, kumbe anaogopa chunusi zako, ngozi yako imekakamaa, ngumu. Kwa hiyo jitahidini sana kununua Trikona. Itakusaidia, itakung'arisha, itakupendezesha. Wadada pia, mdada mzuri, afu unakuta ngozi mbaya. Kikweli naonaga ngozi yenye chunusi naonaga ni uchafu. Yaani kwa upande wangu mimi. Yaani naonaga ni uchafu, yaani unaona kama hujipendi. Yaani hutaki kujiachia. Kwa kama umehangaika, umejisugua, si umetumia makokoro gani, sasa hivi mwisho wa tatizo lako limekwisha. Trikona ipo kwa ajili yako, itakusaidia, itakung'arisha mpaka mwenyewe utashangaa. Waandishi wa habari, na imani tuna zawadi zao za Trikona, si ndio? Yes, tuwape. Nataka next time waje tena hapa waeleze kuhusu Trikona wao. Maana sisi tukaonekana tunaongea sana kuivutia Trikona. Tunataka nyie mwe mashahidi wa hii sabuni. Karma Story na kuomba itumie sabuni. Yes. Kwa naombeni na wote jamani, ndugu zangu, tumieni sabuni. Mwanaume una pesa basi at least ngozi yako ing'ae. Sawa? Mimi nikipewa mic sichoki kuongea kwa sababu ni kipaji changu na napenda kuongea, lakini kubwa tu naombeni wa Tanzania, waandishi wa habari, muibebe product, ya mini product yetu kwa moyo wote, mnisupport. Mkiona nimepost na nyie wekeni kwenu. Ndio hivyo, ili tuweze kuishi, tuweze kuonekana mjini ni pagumu. Ili na nyie mkinisupport na mimi ndo nazidi kupata pesa, mkataba utainuka zaidi na mimi maisha yangu yanafanyaje, yanaenda. Kama mnavyojua mimi single mom, napambana, kwa mnisupport. Sio tu mpaka niharibu ndo muandike, hapana. Leo Shamsa kaandika Trikona, Shamsa leo Trikona hivi, Shamsa hivi. Nikiona ninasifia na nyie mnaibeba. Mimi ninachohitaji tu ni nguvu yenu, support yenu, mnibebe kwenye hili na hakikishia hamtojutia, ni kitu kizuri sana.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.